Ndio ile Julai mosi, yani tarehe 1 mwezi wa 7 2023. Karibu tuweze kupitia habari kubwa za magazeti. Naitwa Jebisonpaul. Basi nichukue muda huu niweze kukualika tuweze kutazama habari kubwa za magazeti. Tuanze na gazeti la Mwanaspoti ambao anasema Rashford achafua hali ya hewa. Sawa dogo katika transfer zone hapa ambao tunasema Chelsea United zapigana vikumbu kwa Martinez. Wana sawa dogo afunguka, Onyango azidi kukomaa Simba. Mkude aingia anga za Sure Boy, na kwani anatakaje? Eti hadi mshahara huu haukataa. Ewana, huu ni Fiston Mayele. Aha, gazeti hili la Mwanaspoti taarifa zote zimeelezwa. Tutazame gazeti lingine, gazeti la Mwananchi ambalo linasema mambo Djuma Bangala, mambo safi Yanga. Ewana wananchi, Wananchi Spoti, Mkude achota milioni 150 Yanga, mastaa wapya Yanga waanza kutua da, Gamondi naye ndani. Gazeti hili la Mwananchi Sport nasema Kibabage achekelea kutua Yanga, RS Berkane wakwa kisiki kwa Lomalisa. Al Nassr ya gonga mwamba kwa Ziyech. Wana gazeti lingine ni gazeti la Wamachinga Sport ambao sema dirisha la usajili ligi kuu kufunguliwa, Osajo saini mkataba mpya wa miaka 2 Azam, na Mo aingilia usajili wa Rasta Mkameruni. Ni Mtibwa na Geita Gold fainali ya ligi ya vijana under 20. Gazeti la Mwanahabari michezo linasema kigogo Yanga afichua siri ya Mayele kubaki, Onyango kuendelea kuichezea Simba, Diamond atoa povu, Harmonize tunataka kolabo sio picha na Rotimi. Gazeti la Sport Extra linasema baada ya kumtangaza kocha kigogo Yanga afichua siri, ataja vifaa vinavyoshuka Jangwani. Ishu ya Mayele ipo hivi: winga Mgana aingia lada za Simba, beki Kitasa azuiliwa Simba, Banga la Juma ngoma nzito, kikao kizito chafanyika da, Simba wampa Mkude heshima yake. Gazeti la michezo Nipashe nasema kocha wa Yanga apangua ratiba maandalizi, aomba kusogezwa mbele tarehe ya kambi, ataka kwanza kupata wasaidizi wake ndipo mambo yaweze kuendelea. Simba nasema tutamwaga Mkude Simba Day. Gazeti la Wamachinga nasema DP World italeta mapinduzi bandari. Chifu kusajili NHIF kusajili wanachama 77. Gazeti la michezo leo linasema habari leo linasema usajili mambo hadharani. Hii ni baada ya dirisha kutangazwa rasmi kufunguliwa. Tofauti na ile ambao sasa tunaelekea kwenye mambo ya kutangazwa wachezaji rasmi baada ya dirisha kufunguliwa rasmi. Wana Gamondi akabidhiwa faili ya Mkude ya Yanga. Gazeti la Mwanahabari linasema Mpango ataka balozi azitangaze Tanzania. NHIF atangaza neema kwa wananchi Sabasaba, na waumini wa dini waitaka serikali kutoa elimu zaidi uwekezaji wa bandari. Gazeti la Habari Leo linasema bilioni 507 zasainiwa da kupanua mwendo kasi, madereva wa safari za usiku kuthibitishwa. Gazeti lingine la Nipashe linasema mama adai mwanawe aliuawa na polisi wawili. Kumekucha, miradi mipya mabasi yaendayo haraka. Gazeti la Taifa Tanzania linasema Dr. Mpango asema mabalozi wetu tafuteni masoko, wanaotaka kujiunga na HFIF wakaribishwa Sabasaba. Gazeti lingine la Uhuru linasema da Pwani kicheko, Dr. Mpango amwagiza balozi Sefu kutafuta fursa nchini Uturuki. Dr. Mwinyi makamu wa rais China wateta. Gazeti la Mwananchi linasema mjengo mpya wa Chadema, vyuma vya pazia mbio za wajawazito, Jokate anena. IGP Wambura asema tunajipanga na safari za usiku. Mwaka mmoja utekelezaji wa 4R za Rais Samia. Gazeti lingine ni gazeti hili hili la Mwananchi ambalo linasema wamachinga warejea kimya kimya, Chalamila aonya. Na uhusiano wa kundi la Wagner na Putin hukuni huko Urusi. Pia katika gazeti hili linasema dereva Udum mbaroni kwa tuhuma za kumwagia tindikali mama na mtoto. Gazeti hili la Mwananchi. Basi kwa siku ya leo niseme sina la ziada kwa magazeti, nasema asante kwa kuwa na mimi. Sina la ziada magazeti ya leo, tuweze kuishia hapa. Tukutane siku nyingine muda na wasaa kama huu hapa. Sina la ziada, nitajua tukutane muda na wasaa mwingine.